Karibu katika kipindi chetu maalum kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Tuko majimboni. Tunatembelea katika majimbo kadhaa kuangalia utekelezaji wa ahadi za madiwani, wabunge pamoja na baadhi ya wachaguliwa katika maeneo hayo. Leo tupo katika jimbo la Rungwe. Tumefika katika kata kadhaa. Kwa leo tuzungumzie suala la kata ya Kyimo. Ikumbukwe, jimbo la Rungwe linaongozwa na Mheshimiwa mbunge Anthony Mwantona, ambapo katika wilaya ya Rungwe kwa ujumla, kata ya Kyimo ni moja ya kata ambazo zimechangamka, ambazo maendeleo yake yanaenda kwa namna ambavyo wananchi wanasema. Nini ambacho nataka kuzungumza? Katika mfululizo wa uchambuzi wa kinachoendelea majimboni, tunaangazia kata ya Kyimo, jimbo la Rungwe linalohudumiwa na mbunge Mheshimiwa Anthony Mwantona. Wananchi wa kata hii yenye makao makuu yake eneo maarufu kama KK, njia panda Ikuti, wanasema mbunge wao kajiwekea akiba ya kura mwaka huu 2025 kwa kutekeleza ahadi zake za kuwa muwazi kwao. Wanasema ndani ya uongozi wake kimejengwa kituo cha afya katika kata hiyo ya Kyimo. Wanazitaja baadhi ya changamoto ambazo amezitatua pia kuwa ni pamoja na kuwachangia kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo cha kituo cha afya cha kata hiyo ya Kyimo. Katika suala la elimu, wanasema alitoa mifuko 100 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa miundombinu ya elimu ndani ya kata hiyo. Pia aliwachangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya shule ya msingi Katabe iliyopo kitongoji cha Rupaso. Kuhusu kivuko cha kutoka Mwambegele mpaka kuelekea eneo la Katabe Mama, pia alisikiliza maoni ya wananchi. Kuhusu ukamilishwaji wa miradi ya umeme kijiji cha Sikula, wanasema mbunge wao Anthony Mwantona alisimamia kidete na kwamba huwa wanafurahishwa pia na mtindo wake wa kufanya ziara akiwa ameambatana na wataalamu kutoka serikalini ambao wanahusika kujibu maswali ya utekelezaji wa sera. Diwani wa viti maalumu Mheshimiwa Emi Maseta anasema upatikanaji wa hudumu wa afya katika zahanati na vituo vya afya vilivyopo katika jimbo hili la Rungwe ni kutokana na jitihada za mbunge huyo Anthony Mwantona. Kwa uchache, hivi ndivyo mbunge Anthony Mwantona alivyogusa mioyo ya wananchi wa kata hiyo ya Kyimo, jimbo la Rungwe. Tunajua yapo mambo mengi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyafanya katika kata ya Kyimo, lakini tumeona tuzungumze haya machache kutokana na maoni ya wananchi ambao tumewafikia. Kama yatakuwepo mengine zaidi na tutapata wasaa wa kuzungumza na wananchi wengine, tutayaleta mbele yenu. Nini maoni yako kama mwananchi ambaye unafuatilia masuala haya ya siasa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu waingie madarakani wabunge hawa mwaka 2020 na sasa ni 2025? Tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao tutaenda kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye vyama vya siasa hapa nchini, hasa vile vyama ambavyo vimesajiliwa na ambavyo vitaweka wagombea katika nafasi hizo, kwa sababu katika nchi yetu hakuna mgombea binafsi. Nini maoni yako? Karibu.